Nimejifunza nini gerezani? Nimejifunza kula ugali wa maharage. Unajua nilikuwa nakula ugali wangu wa maharage, watu wanasema, "Mbowe wewe unaruhusiwa kuletewa chakula kutoka nyumbani?" Nasema ndio. Mimi familia yangu inaniletea chakula Jumamosi na Jumapili. Jumatatu mpaka Ijumaa napiga dona na wafungwa wenzangu. Ndio hivyo. Nikamwambia why not? Nimejifunza kuna uonevu mkubwa kwenye nchi hii. Mfumo wetu wa uongozaji wa haki, our justice system, ni bahati mbaya sana. Polisi wanaonea watu sana. Pamoja na kazi kubwa wanayofanya polisi, nakiri kuna maeneo ambapo polisi wanafanya kazi kubwa katika taifa na tunawahitaji polisi. Lakini kuna maeneo wananyimwa watu haki sana. Kwa hiyo kuna watu wengi wako magereza ambao hawakustahili kuwa magereza. Huo ni ukweli. Polisi wanakamata watu, wanawafunga, wanawatesa. Mimi jela nilikuwa nakaa na wale wafungwa wa kunyongwa, wanaitwa condemn. Kwenye nchi hii wafungwa wa kunyongwa katika 170 wanashinda rufaa zao kwenye Court of Appeal. Na sio kwamba wengi wao kweli hawakuua ama pengine hawakutenda makosa, hapana. Ni kwa sababu mfumo mzima wa polisi katika kumanage hizi kesi hawafuati taratibu, hawafuati PGO. Jamani, na nyinyi mmejifunza PGO. Who doesn't know PGO? Watu wangapi walijua PGO kabla ya kesi ya Mbowe? Wangapi walijua chain of custody kabla ya kesi ya Mbowe? Lakini wako watu wanaumizwa. Sio kila mmoja atapata privilege mlionipa ninyi. Ninyi mmenipa privilege kubwa sana ya kufuatia kesi yangu ikawa ni kesi ya kielelezo. Nikafika hatua hata magereza wenyewe wanaonipeleka gerezani, wanaonipeleka mahakamani kila siku, wanakuwa na hamu ya kufika gerezani wakasikie namna ambavyo mawakili wanaenda kutosa watu kwa maswali makali makali. Kesi ya michongo. Kwa hiyo nimejifunza mengi sana kwenye hii process, na taifa kama tutakubaliana kwamba tumeona kitu ambacho sio cha kawaida, tutakitibu. Lakini nimejifunza kwamba kuna watu wengi sana ambao wako gerezani kwa sababu ya kukosa msaada wa kisheria, kukosa uwezo wa kifedha, kesi za kubambikiwa, kauli zao na mateso yao hayasikiki na dunia. Ya kwangu nina bahati, asanteni nyie wote, particularly waandishi wa habari ambao mlipaza sauti. Kukawa kuna mahakama ya umma na mahakama ya mahakama. Mahakama ya umma ilishamaliza kesi siku nyingi kabla ya no case to answer. Lakini hatimaye wahusika wakaamua kurusha taulo, mchezo ukaishia hapo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.